Hivi kama mtu ameomba jambo, ukiomba jambo kwa vyovyote vile majibu ni mawili. Ukimwona mtu anaongeza jibu la tatu, ujue huyo mtu ana ajenda yake hajakwambia. Jibu ni ndio au hapana. Ndio haihitaji maelezo, lakini walau hapana inahitaji maelezo. Najiuliza, kama NGO za nchi hii zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria zetu, kama wameomba status fulani, na kama ziko NGO zimepata hiyo haki na nyingine zimenyimwa, najiuliza tunahitaji kitu gani cha kumfanya huyu anayetakiwa kutoa jibu atoe jibu? Najiuliza, kama jibu ni hapana, mwambie hapana. Ukimwambia hapana, kitakachotokea utampunguzia muda wa kumpa matumaini hewa. Na ukimwambia hapana, utamwambia na sababu kwa nini hapana, kuliko kumwambia njoo kesho. Matokeo yake mnatengeneza mazingira ya kukutana nje ya ofisi mzungumze, na hapo ndipo mianya ya rushwa inaanza kutengenezwa bila sababu ya msingi. Mheshimiwa Waziri, NGOs hizi ziko kwako. Mimi nakujua wewe ni sharp. Wakati fulani mtu yule kama unamjua mfate, na ikiwa hata kusikiliza, mimi nipo, nitakuwa mpambe wako kuhakikisha kwamba tunapata jibu la hilo jambo kutokea. Haina maana yoyote NGO hizi wanakuja hapa wanamuita Mheshimiwa Rais, wakitoka hapa wanamuita makamu wa rais, wakitoka hapa wanamuita waziri mkuu. Wakija maelezo ni yale yale ya mwaka huu, ni yale yale ya mwaka kesho, ni yale yale, inawezekana na baada ya mimi yaje yale yale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wamekuja Dodoma kupiga picha, jambo hilo haliwezekani. Ni lazima tutoke hapa wamepata majibu ya shida zao. Kama haiwezekani waambiwe haiwezekani, kama inawezekana waambiwe inawezekana, utaratibu huko huu. Na hili si jambo ambalo ni hisani, ni haki yenu, ni lazima serikali ilifanyie kazi.